Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dalili za hatari kwa mtoto mchanga. Mara nyingi watoto wachanga wamekuwa wakipitia katika hali za hatari ambazo zinaambatana na magonjwa ya hapa na pale. Si mara zote mapito yao katika kukua kwao yatamaanisha ni dalili za hatari. Hivyo mzazi ama mlezi ama yeyote katika jamii yampasa kutambua ni dalili gani za hatari kwa mtoto mchanga ili iwe rahisi kuweza kumsaidia huyo mtoto mchanga endapo hizo dalili zitaonekana. Hivyo basi, dalili hizo ambazo ni za hatari ni kama vile degedege, mtoto kushindwa kunyonya, kutapika sana, damu kwenye kinyesi, kuchoka, yaani mtoto kushindwa kuamka, yaani anakuwa ni kama amelegea kabisa, kupumua kwa shida au haraka haraka isivyo kawaida, midomo kubadilika rangi na kuwa bluu, kubanwa na homa, kutokwa na damu au kutokwa na majimaji yenye harufu kwenye kitovu, kupatwa na malengelenge kwenye ngozi, kupatwa na manjano kwenye ngozi au macho, macho yake kutoa tongotongo, mtoto kulia sana kusiko kwa kawaida, kushindwa kupata haja kubwa ama haja ndogo kwa wakati unaofaa, usingizi wa muda mrefu, hali ya usingizi inakuwa endelevu, hakuna mabadiliko yoyote ndani ya siku 3. Hivyo basi, endapo uonapo dalili kama hizi kwa mtoto mchanga, hakikisha unampeleka katika kituo cha afya kwa matibabu na huduma za haraka ili iweze kumnusuru katika hali ya hatari ambayo itakuwa imemkumba kwa kipindi hicho. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.